Naam, karibu tena mtazamaji, tuangazie masuala ya maambukizi ya ugonjwa wa korona humu nchini ambapo watu wengine 7 wamefariki kutokana na maambukizi ya virusi hivyo vya korona, huku wengine 711 wakiambukizwa virusi hivyo katika kipindi cha saa 24 baada ya sampuli 6,672 kupimwa. Kwa sasa wagonjwa 68 wamelazwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi kwenye hospitali tofauti nchini.
Visa vya ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini sasa vimefikia 83,316 baada ya watu 711 kuthibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo katika kipindi cha saa 24 zilizopita kutokana na sampuli 6,672 zilizopimwa. Kwenye taarifa, Wizara ya Afya ilisema jumla ya sampuli 885,933 zimepimwa tangu mwezi Machi, wakati kisa cha kwanza cha virusi vya korona kiliripotiwa hapa nchini. Kati ya visa hivyo vipya, 692 ni Wakenya na 19 ni wageni, ambapo 468 ni wanaume na 243 ni wanawake. Mgonjwa aliye na umri mdogo zaidi ni mtoto wa mwaka moja na mkubwa zaidi ana umri wa miaka 92. Kulingana na takwimu hizo, kaunti ya Nairobi ilinakili visa 190, Mombasa 88, Nakuru 78, Nyandarua 35, Murang'a 34, Kitui 30, Machakos 28, Nyeri 27, Embu 25, Busia 21, Kiambu 12, Vihiga 16, Kisumu 13, Kilifi 11, Isiolo 11, huku kaunti za Meru na Turkana zikinakili visa 10 kila moja. Wakati huo wagonjwa 576 walipona ugonjwa wa COVID-19, ambapo 469 kati yao walikuwa kwenye mpango wa kuhudumia wagonjwa hao nyumbani na 107 walitibiwa katika hospitali mbalimbali hapa nchini. Kufikia sasa jumla ya watu 54,975 wamepona ugonjwa huo. Aidha, ugonjwa huo unaendelea kusababisha vifo ambapo jumla ya watu 1452 wameaga dunia baada ya wagonjwa wengine 7 kupoteza maisha leo. Wagonjwa 1262 wamelazwa katika hospitali mbalimbali huku 7806 wakiwa kwenye mpango wa kuwahudumia nyumbani. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.